Ndoto ya Danieli sehemu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Danieli 7:7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uweza mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikuwa akivunja vipande vipande na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii sehemu ya tatu nataka niongelee juu ya mnyama mwingine ambaye Biblia inasema kwamba ako na hizi tabia. Namba 1 ni mwenye kutisha, mwenye nguvu na mwenye uweza mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba 2 alikuwa na meno ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifuatilia ama tukirudi katika ile sanamu ya ndoto ya Nebukadneza, ni kwamba miguu yake ilikuwa ni miguu ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tukajua kwamba huu ulikuwa ni ufalme wa Rumi. Lakini hapa tukiangalia ni kwamba huyu mnyama ako na meno ya chuma, ambao kwa hao meno anafanya nini? Alikula na kuvunja vipande na kukanyanga mabaki Ukaelewa kwamba wakati ule ufalme wa Rumi uliingia, walipiga zile falme zingine zote ambazo zilikuwa zimeinuka wakati ule, na wao wenyewe wakawa wametawala dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana halo maandiko yanasema kwamba walivunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba 3 Biblia inasema kwamba umbo lake lilikuwa mbali na wale wa kwanza. Hiyo ni tabia nyingine yake. Namba 4 inasema alikuwa na pembe 10. Kama vile tulisoma katika ile sanamu ya ndoto ya Nebukadneza kule, tulipata kuelewa kwamba wakati ule Rumi walikuwa wanatawala, kuliinuka falme zingine, kuliinuka watawala wengine ambao walitawala bado Rumi ikiwapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Rumi baada ya kuwa umesabaratishwa, kukainuka falme zingine, na hizo falme ndio nataka nizisome wakati huu. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa Ujerumani ambao ni Germany ya leo. Ufalme mwingine ulikuwa ni Uswizi ambao ni Switzerland, ufalme wa Ufaransa ambao ni France, ufalme wa Italiano ambao ni Italy, ufalme wa Uingereza ambao ni England, ufalme wa Wareno ambao ni Russia, ufalme wa Hispania ambao ni Spain, ufalme ule mwingine ulikuwa ni Erul, Faldus na Ostrops. Zote ukikusanya zitakuwa ni 10. Lakini nitakuja kukueleza hapa baadaye kwamba baada ya kuwa pembe nyingine imeinuka, ambao hapo ndio tuko kwa wakati huu, hapo katika sehemu ya 4. Jamani, usikize kwa makini sana. Hiyo falme ama hiyo pembe ama huo ufalme ulipoinuka, ulikuja ukang'oa falme hizi tatu, zikambakia falme 7 ambao tunaziita G7 wakati huu. Kwa hivyo tumeanza kuingia katika wakati tulio. Nimeeleza katika ndoto katika wakati wa utawala wa Nebukadneza ambao umepita, nikaeleza wakati wa Umedi na Uajemi ambao ni ufalme umepita, nikaeleza ufalme wa Alexander the Great ambao umepita. Sasa nikaeleza ufalme wa Rumi ambao ni wakati ambao Yesu alizaliwa, nao huo ulipita. Sasa nataka niingie katika wakati tulio, ndio ujielewe uko katika wakati gani. Katika hii sehemu ya 4 haufai kumisi, haufai kukosa kuisikiza. Jamani, uisikize kwa makini. Nimeeleza hizo zingine zote ili nikuje niunganishe na hii ingine, nieleze ndoto ya Danieli kwa ukamilifu na uelewe katika wakati ama wakati ule tuko leo. Tuungane katika sehemu ya 4, ndoto ya Danieli, nikueleze zaidi. Barikiwa.